Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema nchi ambazo zinataka kuondoa marufuku zilizowekwa katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona zinapaswa kukidhi masharti yanayohitajika kuzuia maambukizi mengine. Akizungumza leo na wanadiplomasia mjini Geneva, Ghebreyesus amesema hatua za kulegeza njia za kijamii na kiuchumi lazima zifanyike kwa uangalifu mkubwa. Ameonya iwapo jambo hilo litafanyika kwa haraka, watakuwa wanaweka hatari ya kuibuka tena kwa maambukizi ambayo yanaweza kuwa mabaya zaidi kuliko hali iliyopo hivi sasa. Amesema serikali zinapaswa kuhakikisha kwamba maambukizi ya virusi vya korona yamedhibitiwa na mifumo ya afya ya kitaifa lazima iwe na uwezo wa kugundua, kupima, kuwatenga na kuwatibu wagonjwa wapya. Pia Ghebreyesus amesema hatua za kuzuia maambukizi lazima ziwekwe kwenye sehemu za kazi, shuleni pamoja na maeneo mengine muhimu. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump leo anatarajia kutangaza mwongozo mpya wa kufungua tena uchumi baada ya kufungwa kwa mwezi mmoja kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Hata hivyo, wataalamu wa afya, magavana na viongozi wa biashara wanahofu kuhusu kuibuka tena kwa visa vya korona bila ya kuwepo taratibu za itifaki zilizowekwa pamoja na kuwepo visa zaidi vya watu ambao hawajapimwa. Trump alitangaza uamuzi wake wa kuyashinikiza majimbo kuondoa vizuizi vinavyowataka watu wabakie majumbani ambavyo viliwekwa mwezi uliopita ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, wakati ambapo idadi ya watu waliokufa nchini humo ikiwa imefikia 31,000 kwa mujibu wa takwimu za jana. Trump anatarajiwa kufanya mkutano kwa njia ya simu na magavana wa taifa hilo baadaye leo na kisha kuutangaza mpango wake katika mkutano na waandishi habari. Berlin. Mchumi mkuu wa Benki ya Dunia barani Afrika Albert Zeufack amesema uchumi wa bara hilo utashuka kutokana na mzozo wa virusi vya korona. Akizungumza na DW, Zeufack amesema bara hilo litahitaji msaada wa kimataifa katika miezi kadhaa ijayo. Amesema kile wanachokadiria ni mzozo mbaya kabisa wa kiuchumi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 25. Ameiambia DW kwamba inakadiriwa ukuaji wa uchumi utashuka kutoka asilimia 2.4 kwa mwaka 2019 hadi asilimia ambayo ni chanya kwa mwaka asilimia ambayo ni hasi kumradhi kwa mwaka 2020 kutoka 2 hadi 5. Zeufack amesema jumuiya ya kimataifa inahitaji kuchukua hatua na kuisaidia Afrika katika wakati huu wa mzozo. Amesema Afrika pia inahitaji utaratibu wa ndani, hivyo Umoja wa Afrika unashirikiana kwa uwazi na Shirika la Fedha Duniani IMF pamoja na Benki ya Dunia kujadiliana na wadai wote. Amesema ni muhimu kufahamu kwamba madeni mengi ya Afrika ni ya sekta binafsi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. London. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Kristalina Georgieva ameisihi Uingereza kuongeza muda wa mwisho wa kumaliza mazungumzo ya nchi hiyo kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya maarufu kama Brexit, wakati ambapo kuna mashaka makubwa yaliyosababishwa na janga la virusi vya korona. Georgieva ameitaka serikali ya Waziri Mkuu Boris Johnson kutozidisha ugumu wa kiuchumi kwa kusisitiza kwamba mustakabali wa uhusiano wa kibiashara na Umoja wa Ulaya unapaswa kukubaliwa ifikapo Disemba 31. Amesema ana matumaini kwamba watunga sera wote kila mahali watafikiria kuhusu kupunguza suala la kutokuwa na uhakika. Akizungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Georgieva amesema tayari hali ni ngumu, hivyo wasiifanye kuwa ngumu zaidi. Serikali ya Johnson ilikataa kujadiliana kuhusu Brexit katika wiki za hivi karibuni, ikisema kuwa inapaswa kuzingatia mzozo wa COVID-19, lakini imesema haitotafuta kuongeza muda wa mwisho uliowekwa. Kiev. Vikosi vya serikali ya Ukraine na makundi ya waasi yanayoungwa mkono na Urusi leo wamebadilishana wafungwa kadhaa katika mpango wa kubadilishana wafungwa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mwaka huu, huku kukiwa na juhudi za kumaliza mzozo karibu na mpaka wa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliweka suala la kumaliza mzozo katika mikoa ya mashariki ya Donetsk na Luhansk kama kipaumbele chake cha juu.
Ukraine imetangaza kwamba imewapokea wafungwa 9 kutoka kwa waasi. Kundi la waasi la Donetsk limesema limewapokea wafungwa wengine 10 kutoka upande wa Ukraine. Idadi ya wafungwa zaidi waliobadilishana na kundi la waasi wa Luhansk bado haijathibitishwa. Makabidhiano ya awali yaliyofanyika mara mbili mwaka uliopita yaliwahusisha wafungwa wapatao 270. Disemba mwaka uliopita, Zelensky alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kama sehemu ya juhudi za Ufaransa na Ujerumani za kusimamia mazungumzo ya amani. Kabul. Maafisa wa usalama wa Afghanistan wapatao 11 wameuawa katika majimbo mawili kwenye mashambulizi ya Taliban, wakati ambapo ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini humo unawasisitiza viongozi kumaliza uhasama wa kisiasa. Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan imesema leo kuwa takriban wanajeshi 9 wa Afghanistan waliuawa jana usiku katika shambulizi la kusini magharibi mwa jimbo la Logar. Kwa mujibu wa diwani wa jimbo hilo, hali ya usalama inazorota. Katika shambulizi jingine, askari polisi wawili waliuawa katika eneo la ukaguzi kwenye mji wa Kunduz. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati ambapo ujumbe wa Umoja wa Ulaya umewataka viongozi kumaliza mzozo wa kisiasa unaoendelea. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani na mpinzani wake Abdullah Abdullah hawajafanikiwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kila mmoja kudai kushinda katika uchaguzi. Jerusalem. Rais wa Israel Reuven Rivlin amelitaka bunge kumchagua waziri mkuu mpya na amelipa muda wa wiki 3 kukubaliana kuhusu kiongozi huyo au nchi hiyo iingie kwenye uchaguzi wa 4 mfululizo katika kipindi cha mwaka mmoja. Rivlin amefikia uamuzi huo baada ya Benny Gantz na waziri mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kufikia makubaliano ya kugawana madaraka baada ya muda wa mwisho uliowekwa kumalizika usiku wa kuamkia leo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na miongoni mwa utakayoyasikia jioni hii msikilizaji, ni pamoja na visa vya maambukizi ya virusi vya K0R0NA Tanzania yafikia zaidi ya watu 90. Je, uamuzi wa Rais Donald Trump wa kutaka kukomesha ufadhili wa shirika la afya ulimwenguni utakuwa na athari zipi?
Athari za kusema anazuia pesa kwa sasa zisiende WHO ni athari sio nzuri kwake Marekani na hata kwa dunia nzima. Inakuwaje wakati huu wa shida kama hii, wewe na akili yako kweli unakwenda unazuia hizo pesa? Kifupi unaweza kusema si mtu ambaye anawatakia mema wengi.
Na rais wa Israel ameliomba bunge la nchini humo kuchagua waziri mkuu mpya. Na msikilizaji, jioni hii utasikia makala za wanawake na afya, na unaweza kuwasiliana nami hapa studio kupitia majukwaa ya mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Telegram, tafuta DW Kiswahili. Tuanzie huko nchini Tanzania ambapo wagonjwa wengine 6 wa virusi vya K0R0NA wamethibitishwa kugundulika na virusi hivyo kisiwani Zanzibar, na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa hao kwa Tanzania nzima kufikia 94. Wakati huo huo, mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam imeanza kusambaza vitakatishaji kwenye mabasi ya daladala, huku mamlaka hiyo ikiwaonya abiria wanaokwepa kuvitumia kuwatandamwa na mkono wa dola. George Njogopa na taarifa zaidi.
Katika taarifa yake kwa umma, waziri wa afya visiwani humo Hamad Rashid Mohamed amesema wagonjwa wote ni Watanzania na maambukizi yao wameyapata wakiwa nchini. Taarifa ya wagonjwa sita inafanya idadi ya wagonjwa visiwani humo kupanda kutoka ile awali ya watu 18 hadi kufikia 24. Taarifa zinasema wagonjwa wote sita wamelazwa katika vituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu, huku waziri huyo akirejea wito wa kuwataka wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa kama zinavyotolewa mara kwa mara, ikiwemo kunawa mikono na kujiepusha na misongamano isiyokuwa ya lazima. Taarifa ya Wizara ya Afya visiwani humo inakuja saa 24 baada ya taifa la Tanzania kutangaza wagonjwa wapya 29 waliokumbwa na virusi hivyo ambao wengi wao wapo katika jiji la Dar es Salaam. Hadi dakika hii Tanzania ilikuwa na wagonjwa 94 waliokumbwa na janga hilo, na kwamba hadi kufikia Jumatano takriban watu 11 walikuwa wameshapona virusi hivyo, huku watu 4 wakifariki dunia.
Na hadi tunakwenda mitamboni, upande wa Tanzania bara ulikuwa bado hujatoa taarifa yoyote kuhusu wagonjwa waliothibitishwa kwa siku ya leo. Wakati huo huo, vita dhidi ya maambukizi ya korona vimeimarishwa baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda kutangaza vituo vya afya na hospitali 25 ambavyo wakazi watakuwa wakipeleka sampuli zao ili kupima virusi vya korona. Kama hiyo haitoshi, mabasi ya daladala yanayofanya safari zake ndani ya Dar es Salaam yameanza kusambaziwa vitakasa vitakavyotumiwa na abiria wanaotumia mabasi hayo.
Kuna watu wengine wabishi kweli kweli, anapewa sanitizer hataki. Kwa ni waombe, ni lazima, sio ombi, kwa abiria anapoingia kwenye chombo cha usafiri kuhakikisha kwamba ametumia sanitizer hizi. Kwa ukiwa hutaki, tutakukamata. Na makondakta wote wahakikishe ya kwamba wale abiria ambao ni wasumbufu hawataki kufuata taratibu wanaripoti. Na bahati nzuri kila kituo tuna trafiki. Simama wewe na dereva wako, mwambie trafiki ya kwamba huyu abiria amekuwa msumbufu, itatusaidia sana.
Na katika hatua nyingine, kama sehemu ya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo, baadhi ya hospitali kubwa nchini zimeanza kutoa matangazo ya kuwataka wagonjwa wanaokwenda kutibiwa na wale wanaotembelea jamaa zao kuhakikisha wanavaa kifaa maalum cha kujikinga pua na mdomo maarufu kama barakoa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Wasiwasi umeibuka baada ya Rais Donald Trump kutangaza kwamba atafuta ufadhili wa Marekani katika shirika la afya duniani WHO mnamo wakati ulimwengu ukiendelea kupambana na janga la virusi vya korona. Wengi wanajiuliza upi utakuwa ni mustakabali wa shirika hilo katika siku za usoni na endapo ilikuwa ni muda mwafaka kwa Trump kutoa maamuzi hayo. Maswali hayo nimemuuliza Dr. Nicholas Boaz, mchambuzi wa masuala ya kimataifa kutoka nchini Marekani, na anaanza kwa kusema.
Athari za kusema anazuia pesa kwa sasa zisiende WHO ni athari sio nzuri kwake Marekani na hata kwa dunia nzima, kwa sababu inakuwaje wakati huu wa shida kama hii ya ugonjwa wa coronavirus, wewe na akili yako kweli unakwenda unafunga, unazuia hizo pesa? Kifupi unaweza kusema si mtu ambaye anawatakia mema wengi, na hapa kwa sababu yeye wamemlaumu sana kwa kutokuwa makini tangu hizi habari za ugonjwa huu zilipoanza kutoka, na kwamba yeye hakuchukua hatua hata dakika moja. Amekuwa akisema kwamba huu ugonjwa utapita tu, hamna neno na tutaendelea kawaida. Kawaida wengi waambia wao WHO waliwaambia Marekani vile vile.
Tuzungumzie nchi nyingi za Kiafrika ambazo zinategemea zaidi ufadhili wa WHO katika miradi mingi ya afya, na ukitazama kwamba shirika lenyewe sasa linaweza kupunguziwa ufadhili, mataifa ya Afrika yataathirika kwa kiwango gani, na unadhani yanayo mikakati ya kujitegemea zaidi endapo ufadhili huo wa WHO utakomeshwa?
Kwa athari ni kwamba nchi za Afrika na zingine dunia tatu of course zilikuwa zinategemea sana ushauri wa watu toka WHO, na kweli wanaweza kuathirika kwa sababu ya ushauri, hata labda misaada mbalimbali, kwa sababu kwa hali kubwa tu ni kwamba misaada hiyo itapungua, na inapopungua wakati kama huu ndipo watu walipokuwa wanauliza, kweli ni busara wewe kwenda kusema unafanya kitu kama hicho, kufunga? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kitendo hicho si kitendo kinaungwa hapa Marekani na dunia nzima, kwa sababu athari dunia hii sasa hivi ni moja tu, na kwa hali hiyo magonjwa mengine yakilipuka na wanyima hawa umepunguza pesa za kuweza kufanya utendaji na kufanya management nzuri, basi inakuwa ni wote duniani tunaangamia pamoja na wa Marekani.
Wengine wanajenga hoja kwamba mkurugenzi wa WHO analengwa kisiasa na amejikuta katikati ya mvutano baina ya Marekani na China, na kwamba Rais Trump anatafuta mtu wa kumfunga kengele hasa baada ya kuzidiwa na janga la korona. Unazitazama vipi hoja hizo?
Unaweza kusema kwamba labda shirika linaweza kuwa na matatizo haya hapa na pale, lakini sio matatizo kusema kwamba wewe unatoka wewe peke yako, nchi moja peke yako ambayo inatoa hela nyingi, ukatoka ukaenda ukafungia hiyo misaada, kwa sababu hata uendeshaji wa shirika hilo wewe huna, pamoja na kwamba unatoa hizo hela, kwa sababu wewe ulikubali katika makubaliano ya kuanzisha hilo shirika. Na mashirika mengi unakuta kama haya yote yanakuwa yameanzishwa na Wamarekani, na Wamarekani ndio wafadhili, na walikuwa wanafanya vile kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwamba waweze kuwa na nafasi ya kuweza kuwa na madaraka au kuingilia vitu vingi, kwa sababu wao ni watu wanaotaka kufanya biashara na wanataka kutumia mashirika ili kuweza kupenya na kuhakikisha kwamba biashara wanafanya. Hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa.
Huyo alikuwa ni Dr. Nicholas Boaz kama nilivyozungumza naye kutoka nchini Marekani. Mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu janga la COVID-19 ulihairishwa jana baada ya Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini kuomba mkutano huo usogezwe mbele kutokana na kuzongwa na masuala kadhaa. Mpaka sasa Sudani Kusini ndio taifa pekee la Afrika Mashariki lenye idadi ndogo ya watu walioambukizwa na virusi vya korona. Kutoka Juba, Omar Mutasa anatupasha zaidi.
Akizungumza nami muda mfupi uliopita, Bwana John Luke Jok, waziri wa Sudan Kusini anayehusika na masuala ya Afrika Mashariki, amesema Rais Salva Kiir amezongwa na kazi nyingi za kiserikali, ndiyo maana ameomba mkutano huo uahirishwe.
The main reason for postponement, the president
Sababu kuu ya kuahirisha, rais ana kazi nyingi, anajaribu kutatua swala la majimbo ambalo kila mtu analijua hapa Sudan Kusini.
everybody knows here,
Kwa hivyo rais anafanya majadiliano zaidi wiki hii.
consultation on that this week.
Rais Salva Kiir ameiomba Jumuiya ya Afrika Mashariki iakhirishe mkutano huo wa viongozi hadi tarehe 24 mwezi huu ambao utafanyika kwa njia ya mawasiliano ya video. Mpaka sasa Sudan Kusini ndiyo taifa la Afrika Mashariki ambalo lina idadi ndogo ya watu wanne waliopatwa na ugonjwa wa virusi vya korona, na Waziri John Luke Jok ameipongeza Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa msaada waliopewa kupambana na janga la COVID-19.
South Sudan would receive some
Sudan Kusini itapokea maabara na pia vifaa vya kupima joto vinavyotolewa kwa nchi wanachama wote. Tunatarajia vitawasili hapa mwezi huu wa Aprili.
to arrive this April.
Wakuu wa Sudan Kusini wanaipongeza sana Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini baadhi ya wanachama wa jumuiya hii wamekuwa wakiikosoa Sudan Kusini kushindwa kulipa ada ya wanachama wake wa dola milioni 8.6 kila mwaka. Hata hivyo, Waziri John Luke amesema suala la baadhi ya wabunge wa jumuiya kutaka Sudan Kusini isimamishwe au ifukuzwe kwenye jumuiya hiyo, hilo liko mbali sana viongozi wa jumuiya kufikia uamuzi huo. Ama kuhusu Sudan Kusini kuanzisha kufundisha lugha ya Kiswahili kama mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, waziri amesema Kiswahili ni muhimu sana na Kiswahili kipo hata kwenye Umoja wa Afrika, na hata wakati wa harakati za ukombozi wa Sudan Kusini Kiswahili kilitajwa kuwa lugha muhimu kwenye kanda ya Afrika ya Mashariki. Lakini waziri mwenyewe anajua Kiswahili?
Kiswahili kidogo kidogo, I can say habari gani, leta maji.
Omar Mutasa, DW Radio, Juba, Sudan Kusini.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tukisonga mbele msikilizaji, na taarifa zetu ni kwamba katika mvutano unaoendelea baina ya Rais Donald Trump wa Marekani na bunge mjini Washington, kiongozi huyo ametishia kuchukua hatua ambayo haijawahi kujaribiwa katika historia ya nchi yake. Trump amesema anaweza kuvivunja vikao vya mabaraza yote mawili ya bunge ikiwa hayataridhia majina ya watu aliyowateua katika nyadhifa mbalimbali. Taarifa kamili anakusomeeni Daniel Gakuba.
Rais Trump amesema amelivumilia bunge vya kutosha na sasa amechoka, na ameonya kuwa ikiwa wabunge hawataamua wenyewe kwenda mapumzikoni atachukua hatua kuwashurutisha kufanya hivyo. Amesema anatambua kuwa uamuzi kama huo haujawahi kuchukuliwa, lakini yeye atafanya hivyo.
If the House will not agree,
Ikiwa bunge halitakubaliana kuahirisha vikao, nitatumia mamlaka yangu kikatiba kufunga vikao vya baraza la wawakilishi na baraza la seneti. Mtindo huu wa kuondoka mjini Washington katika uahirishaji bandia wa vikao ni ususiaji wa majukumu ambao Wamarekani hawawezi kuvumilia wakati huu wa mgogoro. Wanachokifanya ni uhuni.
damn what they do.
Mnamo miaka ya hivi karibuni, baraza la wawakilishi na la seneti yamekuwa yakigoma kuahirisha vikao kikamilifu ili kumnyima nafasi rais kutumia kipindi hicho kufanya uteuzi bila ya ridhaa ya wabunge. Sio tu dhidi ya utawala wa Rais Trump, bali pia Barack Obama alikumbana na kizingiti kama hicho alipokuwa madarakani. Mabaraza hayo ya bunge yanatumia utaratibu unaowaruhusu wabunge kupumzika nyumbani, lakini bila kuahirisha rasmi vikao vyao. Katiba ya Marekani haimpi rais mamlaka ya kuvivunja vikao vya bunge isipokuwa tu pale unapozuka ubishi kati ya baraza la wawakilishi na la seneti juu ya iwapo bunge liahirishwe au la. Kwa wakati huu hakuna ubishi kama huo na wala hautarajiwi kuwepo siku zijazo.
Mtaalamu wa masuala ya katiba ya Marekani Jonathan Tali amesema kupitia mtandao wa Twitter kuwa kikatiba rais wa Marekani anayo mamlaka ya kuitisha na kulivunja bunge ikiwa taifa linapita katika mazingira yasiyo ya kawaida. Wachambuzi wanasema ikiwa Trump atatekeleza kwa vitendo azima yake hiyo, kutaibuka mvutano wa kihistoria baina ya mihimili hiyo miwili ya utawala wa Marekani ambayo wakati wa utawala wake imekuwa ikipimana nguvu. Doug Andres, msemaji wa Mitch McConnell ambaye ni spika wa baraza la Seneti linalodhibitiwa na chama cha Republican cha Rais Donald Trump, amesema spika huyo amezungumza na Trump na kumshauri kuacha utaratibu wa sasa wa kuahirisha vikao uendelee, akimwahidi kuwa atatafuta njia nyingine ya kuwapitisha watu ambao rais huyo anataka kuwateua kushughulikia mgogoro wa virusi vya korona. Haifahamiki atatumia njia gani, kwani kikatiba anapaswa kupata ridhaa ya kiongozi wa wachache katika baraza la Seneti, Mdemokrat Chuck Schumer.
Na rais wa Israel Reuven Rivlin ameliomba bunge la nchini humo kuchagua waziri mkuu mpya. Rivlin amelipatia bunge hilo wiki 3 za kukubaliana ama kumpata kiongozi au kulitumbukiza taifa hilo kwenye uchaguzi wa nne, hatua ambayo haikutarajiwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Zaidi kuhusu hali ya kisiasa nchini Israel anasimulia Lilian Mtono.
Rais Reuven Rivlin alichukua hatua hiyo baada ya waziri mkuu wake mteule na mkuu wa zamani wa jeshi Benny Gantz pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu kushindwa kufikia makubaliano ya kugawana madaraka wakati muda wa mwisho ukifikia ukingoni usiku wa manane kuamkia leo. Wapinzani hao wakubwa waliahidi kuunda serikali ya dharura itakayoongoza taifa katikati ya mzozo wa virusi vya korona uliovuruga uchumi na kusababisha kiwango cha ukosefu wa ajira kuongezeka sana. Lakini baada ya mazungumzo yaliyodumu kwa wiki kadhaa na kushindwa kuzaa matunda, ikiwa ni pamoja na masaa 48 ya mwisho yaliyoongezwa na Rais Rivlin, hatimaye amekiri kupoteza imani na fursa ya kufikiwa kwa makubaliano. Rais Rivlin alinukuliwa akiwaambia wabunge kwamba ana imani wataweza kupata wingi utakaofanikisha kuundwa kwa serikali mapema iwezekanavyo ili kuzuia duru ya nne ya uchaguzi. Uamuzi wa Rais Rivlin anayesimamia mazungumzo ya baada ya uchaguzi kwa lengo la kuunda serikali hauondoi uwezekano wa kufanyika makubaliano kati ya Netanyahu na Gantz. Baada ya muda wa mwisho kupita, chama cha Likud cha Netanyahu na chama cha bluu na nyeupe cha Gantz vimesema huenda wakaendeleza majadiliano baina yao hii leo. Hivi sasa wamesaliwa na wiki 3 za mwisho za kukamilisha makubaliano, vinginevyo bunge linaweza kuvunjwa na kwa mara nyingine taifa hilo likaingia kwenye uchaguzi. Lakini hata hivyo, Netanyahu anaonekana kupata nguvu, hasa baada ya Gantz kushindwa kutumia fursa yake ya kuunda serikali. Bunge linaweza kuchagua mgombea wa watu kuwa waziri mkuu, lakini haionekani kama kuna mbadala anayefaa na anayeweza kuungwa mkono na wabunge 61. Netanyahu na Gantz walionekana kukaribia kufikia makubaliano wiki iliyopita, lakini makubaliano hayo yalisimama na ikiripotiwa ilisababishwa na masharti ya Netanyahu ya kuwa na ushawishi zaidi kwenye uteuzi wa mahakama. Ikumbukwe Netanyahu anakabiliwa na kesi ya ufisadi, kuvunja imani na ubadhirifu, ingawa anayakana madai hayo. Uchunguzi wa maoni uliochapishwa Jumatatu nchini humo ulionyesha chama cha Likud kikijiongezea uungwaji mkono, hatua itakayomwezesha Netanyahu kushinda uchaguzi.
Jioni hii kwa mara nyingine ninaungana na Jacobo Safari kwa njia ya simu ili aweze kutueleza yanayojadiliwa huko mitandaoni. Jacobo, habari yako?
Safi sana Silvia, yapo mengi yanayojadiliwa mitandaoni, lakini kikubwa ni huko Tanzania. Kuna mzee mmoja maarufu huyo anaitwa Mzee Meshuko, sijui kama unafahamu Silvia wewe.
Kuna nini? Hapana.
Huyu bwana amefariki dunia na amedaiwa amefariki kwa akiwa na zaidi ya miaka 100. Kifo chake lakini sicho kilichowashangaza watu, ila ni familia yake, kwa kuwa alikuwa na wake 8 na zaidi ya watoto 50 na wajukuu zaidi ya 170. Sasa Tanzania huko wengi wanashangaa kwa kuwa Kutokana na familia yake kubwa hiyo, aliamua wanawe wajengee shule ambayo iko karibu na nyumbani, na hilo akalifanya, na inasemekana alikuwa na mipango mingine tu, ila hiyo hakufanikiwa kuifanya kwa sababu ndio hivyo tena, ashaaga dunia.
Tanzania huko. Kwa hiyo hiyo shule ilikuwa ni ya watoto wake tu na familia yake.
Sasa watoto wengine pia walikuwa wanakubaliwa kuhudhuria shule hiyo, lakini cha msingi ilikuwa ni watoto wake wasiende mbali na nyumbani kutafuta masomo.
Naam, kwa sekunde chache kingine kabisa
Sasa chengine kinachojadiliwa ni kuhusu mtandao wa Facebook. Huu umesema utakuwa unatahadharisha watumiaji wake katika masuala yale ya kupata taarifa ambazo si sahihi kuhusiana na virusi vya korona. Unajua kuna taarifa feki sana ambazo zinatambaa, kwa hiyo wanataka kuwatahadharisha tu watumiaji wake.
na kushukuru sana Jacob, asante sana kutoka hapo nyumbani.
Bila shaka, karibu.
Naam, msikilizaji, hivi punde basi nitaanza kusoma maoni yako ulionitumia.